Habari zenu, mimi nasema jina langu ni Kimanzi wa Mutooni. Kwa hivyo hii ni mara ya tatu ama ile tunaita that episode about Maji Maji Rebellion. Nilisema kuna video za Kizungu version na Kiswahili version. Kwa hivyo leo ni ile ya mwisho ya Kiswahili version. Sasa Wajerumani walipooa Watanzania kulifanyika nini? Watanzania walikimbia Kenya, wakaenda Uganda, Rwanda, wao wapinzani wote walipotea nchi nyingi. Lakini swali ni hivi sasa, kwa nini Wajerumani hawakukaa? Acha hiyo vita iliwapatia Watanzania nguvu nyingi za kupigana, ndiyo sababu ndiyo watu walipotoka kama Mwalimu Julius Nyerere na wale wengine wote wa Tanzania walisema lazima watoe hao Wajerumani, na mwishowe Watanzania wakaingia tena wakapigana wakapata nini? Uhuru wao. Lakini kuna kitu kimoja Wajerumani hawakufanya na hawakufanya hata leo, hawakurudisha ile kichwa. Kwa hivyo nauliza kila Mtanzania, kila mtu, United Nation, UN na nchi zote waambie Wajerumani warudishe ile kichwa ya nini, ya ile chief wa Tanzania walipochukua. Lakini swali ni hivi, ni somo gani umesoma hapa kwa hii kitu, hii maneno ya Wajerumani? Kwa nini walifanya hivi? Ni kusema Wajerumani, Wafaransa na Waingereza walipokuja huko kwetu walitufanyia makosa mingi sana, na ni lazima tuambie watoto wetu wafurahi, tumepata uhuru na sisi ni Waafrika, na wawache kusema ati wazungu wazuri. Wazungu walikuwa mbaya sana. Hata leo saa ingine unasikia mzungu amefanya hivi. Sasa lazima tuwe nini? Tuna furaha sababu sisi ni Waafrika, tuna uhuru yetu. Hata kama sisi masikini, tufurahi na nini? Na umasikini wetu. Okay, asante sana. Kimanzi Mutooni reporting from United States of America. Asante sana. Thank you. Mungu abariki.